Jumatano siku zinaenda eh?
Tano bwana, sio Jumanne, leo ndo Jumanne.
Lakini at least niende hata kijijini jamani, sijaenda kwetu Tanga kutoka lini?
Yeah. Yaani maana yake kwa ufupi, kwa muda huu tayari ushaingia Jumatano. Ni siku ya Jumatano, siku ambayo imeumbwa nuru, kwamba Jumatano ni siku ambayo imeumbwa nuru, sawa sawa.
Baby, it's hot, it's really hot. Washa
Kama nuru, huwa mimi sinaga imani kwamba kuna siku mbaya katika maisha, huwa mimi siaminigi hilo. Mimi kwa imani yangu, lakini siaminigi kwamba kuna siku mbaya. Mimi naamini siku zote ni nzuri. Ushaona vizuri? Kwa Jumatano sio siku mbaya, ni siku ya nuru, ingawa imesimama, wanasema inasimama autwaridi. Autwaridi maana yake anafanya kazi katika sehemu mbili, kazi mbaya na nzuri, sawa sawa. Kwa hiyo mimi naweza kusema inshallah biiznillah, kuna kwenda saa ngapi?
Saa 3 asubuhi.
3 asubuhi 19, saa 3:19 kasimama mtawala gani? Tuje saa 1 anasimama Zohari, saa 2 kama nyota ya kike. Sawa, inshallah Mungu atakujalia utafanikiwa,
Amina.
ila usivae mavalio meusi,
Na mimi jamani, nataka niende kwetu Tanga jamani, msimisi kijijini.
Dadiva nitakupiga.
usivae mavalio meusi,
Sorry.
Niambie.
Usivae mavalio meusi, usivae nguo nyeusi, isipokuwa vaa nguo yenye asili ya kung'aa, muundo kama wa dhahabu, naweza tukasema itakusaidia sana kuleta mvuto na kukubariki. Utashangaa kila mmoja atakuwa na kushangaa, afu kuleta ushuhuda.
We, kesho naleta shuhuda hapa Dadiva. Tena nitakutumia DM.
Namna utakapokuwa unapokelewa, vaa nguo yenye muundo wa hariri au muundo wa goldi wote ule, lakini yenye kuleta mng'ao.
Sawa.
Sawa,
Sawa. Sawa.
itakusaidia sana kuleta mvuto katika machoni mwa watu. Kwa hiyo utajikuta tu watu wanakuangalia, lakini katika kuangalia kwake utakuwa wanaangalia macho yake, yanakuangalia kimacho, anapiga chini sana kuliko kukua cheki katika kugongana macho kwa macho. Utakuwa wanakuangalia kimacho yao, watakuwa wanapiga sana chini. Kwa maana ile itakuwa sadi ama husa.
Sawa. Haya, mmalizie Dadiva amesema anataka kwenda kijijini.
Jabiri na mimi hapa.
Nataka niende kwetu Tanga. Unajua mimi nahisi nimefanya sana kazi to the point ambayo hata kijijini siwezi kuishi sijaenda siku nyingi. Nataka niende huko kijijini kwetu huko alikozikwa mama yangu. Nataka kidogo nitembee tembee kidogo hata wiki. Lakini sasa uzuri wa hizi live you can do it anywhere.
Kwani nenda Kondoa na jini.
Jabiri na mimi nitabirie.
Dadiva. Dada.
Yeah?
Dadiva, si unaona sasa watakuwa wamerekodi sasa, wataenda kusema ameshaanza kuomba msaada.
Be? Msaada wa nini?
Ngoja, si waambie wataenda kuyabadilisha.
Naposema msaada kwenda wapi?
Tunavyoomba hapa kutabiliwa.
Bwana watajijua wenyewe, kila mtu na maisha yake.
Mbona huwa tunawekaga kila siku huwa tunaingiaga live.
Sheikh Jabiri nitabirie.
Hata kama kuna mchungaji tunamuinvite.
Wewe vipodozi.
Be.
Jina lako halisi nani?
Hobokela Martin Kiejo.
Obokela 19.
Jina lake lo.
Obokela 19. Maji haya. Obokela,
Be.
Ukimaliza huyo na mimi shehe.
mimi naona kikubwa katika mlango wa kuondoka, naona kuna uzito wa mambo, uzito wa kufanikiwa vitu kwa haraka kwa wakati kwa kipindi hichi, kulingana na nyota yako ina asili ya kutawaliwa na utawala ambao unakwenda kuyumbisha au unatingisha nyota yako. Ndio maana umekuwa mtu wa kutoa sana fedha kuliko kuingiza katika kipindi hichi.
Ndiyo.
Unaelewa vizuri, sio kama kuna mtu kaloga au kakufanyia husda, hapana. Kuna maingiliano ya kisayari kwa nyota yako ili uweze kujinusuru katika hili, fanya visomo au fanya maombi kwa imani yako, au tafuta mafusho ya nyota zako, pendelea kutumia, basi hiyo hali utakuta inaachia na mambo yanakwenda.
Mafusho ni nini?
Kila nyota ina mafusho yake.
Okay.
Na mafusho, manukato, kuna za kujifusha, basi akitumia yeye atajikuta mambo yanafunguka, kwa sababu huyu ana kusoka mtu kamloga kamwangia, hapana, isipokuwa kuna mwingiliano ya nguvu za kiroho. Maana sasa hivi amejikuta mtu akutaliwa na uchovu sana, kuchoka sana, muda mwingi kutamani kulala, uzito wa mambo.
Ndiyo.
Kweli si kweli, vipodozi?
Kweli.
Yaani hii live yetu watu wanasema hii live imekuwa kilinge. Hii ndo tunavyokuaga kila siku. Tunaongea mada, tunaongea hiki, baadaye tunaongea hiki.
Yaani huyu ananiandama jamani.
Labda hamjui ratiba. Ratiba ndo hiyo, tunaongea vitu vyote, tunarabiana nyota, tunasaligi humu, yani enjoyini, karibuni. Kama mlikuja kwa ajili ya kuchambana, muda wa kuchambana umeisha, haya tokeni. Ehe.
Umeelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nakushauri tumia mafusho ya nyota yako, pata dua, fanya sana maombi, alafu pendelea kutafuta, uende ukatafuta nanili, kuna mafuta fulani yanajulikana sana, Binti Sudani tunajua.
Labda niandike.
Tafuta hiyo Binti Sudani namba 1, sio namba 2, lakini namba 1. Tafuta Binti Sudani, jitahidi uwe unakogea hiyo asubuhi na jioni, itakusaidia kuleta nuru katika mwili wa nyota yako, kwa sababu nyota yako unakuwa mtu akutumia sana manukato, kwa sababu inajulikana ufalme uliosimama wa Kamal. Kamali, ukichunguza sana Kamari unakuja kumpata asili mwenye asili ya utu uzima. Kwa usishangae kusumbuliwa na masuala ya misuli, kiuno kuuma, nyakati nyingine misuli kupasua. Hiyo sikutishe, ni utawala wa jadi ama asili za kwenu zinakuwa ziko mbele sana.
Mm.
Umeelewa bwana?
Sasa.
Hiyo
Sheikh Jabir, naambie, naomba kutabiriwa tafadhali. Nitabirie alafu nitachukua hiyo nani hapo kwenye bio yako kuna namba yako ya simu. Nitachukua namba yako, naomba nitabirie weekend inshallah nitakuja, nitakupigia, nitakuja.
Bismillah. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Mariam Suleimani.
Mariamu 19. Ukiangalia katika mlango wako wa nyota, Mariamu una nyota ya ng'ombe, kiasili ya nyota yako ni nyota nzuri sana, sio mbaya. Na mtawala atotawala ng'ombe ni Zuhura, akisimama Zuhura.
Mm.
Huyu ni mtu mmoja ambaye tunasema ni mzalishaji wa fedha au mzalishaji wa kipato.
Ndio.
Mmoja ambaye mwenye kujitoa na unapenda sana kusaidia watu, isipokuwa mara nyingi katika kujitoa kwako si mtu wa kupata faida kulingana na vile unavyojitoa,
Wallahi ladhim.
na unaweza ukamsaidia mtu vizuri, lakini usiku anakuzungumzia kwa ubaya au anakulipa kwa ubaya.
Hey, wallahi.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtu mmoja ambaye unapenda sana maisha ya amani, maisha ya kujipenda, maisha mazuri, upendi kelele, upendi fujo, na mtu mmoja ambaye anapenda sana manukato kwa sababu ndani yake.